So as we speak, huyo mtu anaendesha tu, ananyamba, anaendesha, ananyamba, anaendesha, anakula na mrija iko kwa tumbo. Alitobolewa tumbo akawekewa pipe.
Hamna shida.
Ah.
Yeah. I'll be there for him.
You be there for him?
Yeah.
Watu wangu, huyu anasema nini? Wewe unajua kulisha mtu mwenye anakulia kwa tumbo na anahara kila saa? Yeah? Do you know what that means?
I know.
I don't want peace. I want problems.
You have international calls only.
Yeah.
Na sasa umekuja kufanya nini huku kama wewe zako ni international tu?
I'm coming to see my honey.
You're coming to see your honey.
Yeah.
Mimi ndio nyuki sasa yenyewe inatengeneza hiyo asali.
No, I want my honey. I didn't expect you to pick me.
How about we go with you? How do you see that?
No.
I want to go have some dinner with you.
No.
You know, I can prepare you, I can cook you. You know?
I know, no, No.
You don't want to be cooked. Why?
I just want my honey.
You want your honey?
Yeah.
You look smart, by the way.
Thank you.
Yeah.
You too.
I also look smart.
Yeah.
So I can win.
No.
Or I should tie this.
No, I just want my honey.
Let me Let me.
Lorenzo.
Oh, you want Lorenzo?
Yeah.
Not nobody else.
Yeah.
Who is Lorenzo?
He's my husband.
Lorenzo is your husband?
Yeah.
Since when? Are you married?
I'm much disappointed on you.
You're disappointed on me?
Yeah.
Why?
Because I didn't expect you to pick me.
But you received my call and you accepted to come.
Nilikuwa namtaka my honey anipick, not you.
Unfortunately, it's not around here.
Where is he?
He told me anaumwa na tumbo, anaendesha vibaya sana, so he cannot make to come to the airport.
Basi angemtuma hata dadake.
Angemtuma dadake?
Yeah.
Lakini sio mimi.
Yeah.
Kwani nakaa vibaya sana?
No, I didn't expect you.
Okay.
Yeah.
So naona tufanye aje juu ameniambia anaumwa na tumbo, anaendesha by the way. Hata nilimtoka kununulia diaper. Unajua alipata na ugonjwa ya baridi.
Angenipigia basi.
Alipata na ugonjwa ya baridi ile serious. Uko tayari kumfunga madai? So watu wangu nasemaje? Ndio kuingia huko ndani, si ndio? Twende tutafute yule mwanadada. Watu wangu, mimi ninapanga nifunge mshipi kwanza. Ninapanga kufanya nini watu wangu? Unajua niko na Lorenzo, lakini nataka niende nipange huyo demu. Nimwambie nimetumwa na mtu mwingine. Lorenzo amesema hamtaki. Nione atasema nini. Akiruka Lorenzo, nitaambia Lorenzo atembeze kiatu, hakuna mke hapo. Akikubali, nitaambia Lorenzo endelea hapo, uko na mtu. So watu wangu, si mnajua mambo yangu tu. Lazima nichokoze chokoze watu ndio tujue inakuwaje. Wale ambao mnajua hii mitaa, karibu tena. Najua mnajua hapa ni wapi. My good people, this is our beautiful airport. Na usisahau, this is international. That is to mean watu kutoka kila sehemu ya dunia wanaweza wakatua kwa hii airport yetu, JKIA. So watu wangu, najua mkiniona huku mnajua udaku imeanza. Round hii sio kuanza, inaanza. Ni kuendelea, inaendelea, ni kuchemka, inachemka. Watu wangu, jamaa tumefuatana naye for the longest time. Ni kama tunaenda mahali moja. Niliwaambia siku hizi hawatumii tena kadi, unatumia number plate. It will just scan your number plate ukiingia, alafu ukitoka it will remember that uliingia, you pay using your number plate. So watu wangu, ukikuja huku na uone imekataa kuingia, jua number plate yako iko na kesi. So nawapenda sana watu wangu, tune in hapo hapo, usijaribu kubanduka. In the next few minutes udaku itakuwa inafika, kwa sababu yule demo ameshaongea na Lorenzo na akasema amefika. Lorenzo akamwambia atachelewa kidogo. Sasa hiyo ni system tumetumia mimi na Lorenzo. Aseme amechelewa kidogo, ndio mimi niende niseme nimemkujia na nimetumwa na mtu tofauti. Akikubali tu hivi, kuisha hapo. Mimi ndo nitakuwa nimefunga hiyo kesi. Akierevuka, akatae, azushe, lakini akinizushia, hata akinizushia sitamwambia ukweli. Sitamwambia Lorenzo alikuanga na Sonia. Lakini Lorenzo alisema tayari anajua Sonia. Wacha leo nitapata hiyo nafasi watu wangu nijue kama ni ukweli. Watu wangu, najua mkiona hii mitaa mnajua ni kuingia, nimeingia kabisa. Tuko ndani, ndani, ndani watu wangu, lazima udaku tutafute by all means. By all means watu wangu, watu wangu. So my people, ukikuja airport na uniite, wewe jua nitakukujia nikifanya mambo kama haya. Alafu nitaingia parking, unaisitoa ruke. Kuna gari inaitwa Proton. Ai, Proton, watu wangu, Proton na neutrons. Inside the nucleus. Acha tuingie watu wangu. Naona ni parking hapo eh. Naingia parking, nikishaingia ndani watu wangu nitakata video ndio ni park gari. After parking the gari, then now I will go direct to the international airport.
Side where we receive visitors. Kumbukeni watu wangu, mwanadada ametoka Switzerland, yani Uswizi. Huko ndo mabosi wangu wako, bosses wa YouTube, eh? Swiss franc. Huko ndo mahali yeye ametoka. Wewe kwa nini unalala na umetuona? Shenzi wewe. Hii nitaka kutuambia eti sisi hatukuingia huko ndani. So watu wangu, nikimbie pale kwa international arrivals ili niweze kupokea mtu wetu. So nawapenda sana watu wangu, tune in kama kawaida yetu hapa hivi. Nyinyi ni watu wangu wa nguvu, watu wa power. Hakuna mtu anaweza kuwapiku kwa njia yoyote ile, ama namna gani? Haya, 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 ni kupark na park watu wangu. Nikisha park tu hivi, udaku inaanzia papo hapo. Kuna mtu anachomokea hapa, acha nimwache apite. Kwani ni kupark na park, nilikuwa nafikiria anachomoka. Watu wangu, acha nitafute parking side nyingine. So lazima nitembee na nyinyi. Mtu akini attack, hata nyinyi mkuwa mmeona kwa video hapo hakuna space, huko yote imejaa. This is the exact reason why I say ukinitafuta nikuchukue kwa parking ama nikuchukue huku airport, lazima utalipia mafuta mtu yangu. Huko juu tunapanda, tunaenda level 1 ya parking, kumaanisha watu leo ni wengi huko kweli kweli, eh? Panda juu juu, panda juu juu, tutafute ni wapi tunaweza kupaki gari. Yote imejaa watu wangu, niliwaambia ukiona imeweka red, ukiona hiyo light inawaka red inamaanisha that space is booked. And being booked si kwamba ni mtu amelipia akakuja kupark baadaye, no. Kuna gari imesimama hapo. Ukiona inaweka green kumaanisha, unaona kwa mfano kama hiyo ikiwa green hakuna gari imepark. So sisi hatutaki hiyo, tunataka mahali ni nyingi, tunataka mahali wazi. Watu wangu, tuko mwisho juu kabisa. So hapa kuna spaces nyingi sana. And my people, mimi napenda kupark mwisho, yani napenda kupark mwisho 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 mwisho, ili niangalie lighting na kila kitu. Cheki venye kumetulia watu wangu. So ninafaa kukuwa na magari mingi ndio nilikuwa nakuja na zipark zote wapi? Huku ndani. Nawapenda sana watu wangu. Nimeshachukua position. Najulikana kama HK watu wangu, subscribe hapo hivyo. Naenda kuwachukulia udaku fresh moto. Inakuwaje watu wangu, watu wa power? This is HK. So watu wangu, nimefika wapi? Airport. Na hii story najua mnaijua kidogo, na inahusisha jamaa wetu anajulikana kama Lorenzo Malagon. Ilikuwa ni kuhusu demu yake fulani ambaye alikuwa anakuja, na leo ndio ile siku alikuwa anakuja. So my director, naomba tutembee kidogo hapa katikati kabla tufike mahali penye yuko. Watu wangu, nimeshaongea naye na akaniambia ni kufika amefika, ameshaweka vitu zake mahali anaweka, lakini kulingana na description amenipa yuko somewhere karibu na mahali pale walitokea. So mimi sitaki kuongea sana watu wangu, wacha nimpigie. Watu wangu, niko na Lorenzo, lakini nimeambia Lorenzo ajifiche kidogo ili tuone kama huyu demu yake anampenda ama hampendi. Lazima nimpime pime kidogo, nitafute udaku watu wangu. Kama hampendi wanaachania hapa, kama wanapendana wanaenda pamoja. So watu wangu, wacha nimpigie nimuulize yuko wapi ndio tujue inakuwaje. So watu wangu, napiga simu inasema line busy. Hey, watu wangu, simu ni line busy. Wacha nijaribu tena. Naona ni kama ama ameamua tuzimie simu ndo tusimuende. Lakini alikuwa ameniambia kwa somewhere huko ndani, so sijui in case nimkose kabisa itabidi nijaribu, lakini kuna nguo, kuna picha amenitumia. Sasa ni vile nashindwa kuelewa kwa nini simpati. Watu wangu, let me try kumpigia tena.
I don't just Lingala and French.
Ah, watu wangu inaingia. Nilikuwa napiga simu ilikuwa inakataa kuingia. Hello, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Eh.
Eh, ni mimi na HK ya.
Ehe.
Eh, tulikuwa tumeongea some minutes ago na ukaniambia umefika.
Ehe.
Eh, nimekuja kukuchukua.
Aha.
Sijui uko wapi nikukujie, niko na mtu wako.
Niko hapa airport.
Airport wapi? Juu pia mimi niko kwa airport. Umeshatoka kwa nini, kwa arrivals ama bado?
Eh, nishatoka.
Sijui kama unaweza, mahali penye umesimama kuna watu wengi ama uko peke yako, ndo nijue nitakutafuta wapi.
Kuna watu wengi.
So kumaanisha uko kwa entrance ya arrivals, entrance na exit. Niko hapa katikati, sijui kama unaweza mahali penye huko ukiangalia huko katikati kuna jamaa amevaa suti.
Yeah.
Amevaa suti hivi, sijui kama unaona mtu katikati hapa hivi.
Aha.
Unaniona?
Eh, nakuona. Na wewe ni nani?
Mimi naitwa HK na niko na mtu wako.
Mhm.
Ameniambia nikuchukue hapa katikati nikupeleke kwenye yuko.
Aha.
Si unajua mtu wako ni nani?
Eh,
Si basi kama unaniona si ujitokeze.
hebu jitokeze nikuone.
Ah, si umesema unaniona? Unaniona mahali niko?
Umevaaje?
Nimevaa suti, sijui kala yake. Niko natembea katikati nikirusharusha mguu mmoja. Sijui kama unaniona. Ile picha ulikuwa umenitumia mimi sikuoni vizuri.
Aha. Ni kama nakuona.
Ah, si urahisisha hii mambo, kuja hapa mahali niko, nataka tuongee kidogo tujue inakuwaje.
Nije?
Eh, njoo. So watu wangu, ameconfirm kwamba ameniona na anakuja. So mimi ni nani? Lazima ningoje tuweze kuongea kidogo, lazima nimchimbe kidogo 1 2 3. Akinikonfirmia kama anajua ule mtu mwenye amefanya nikakuja, najua kitu ya kufanya. Akikataa kuconfirm, basi na mimi nitaachana na watu wangu right on time. Mambo vipi?
Salama.
Uko poa?
I'm good.
I'm called HK.
Eh, ni sawa.
Sijui naweza kuwekea hii. Can we have a slight talk kidogo?
Eh, wewe ni nani?
Mimi naitwa HK, kuja. I have your guy, yeah?
Aha. And where is he?
He's just around.
Mhm.
Ama ni yeye anakupigia?
Hapana.
Niko na mtu wako alikuwa ameniambia nikuje nikuchukue.
Mhm. Mhm.
After nimekuchukua nimwambie, alafu mimi Mimi I am a driver.
Mbona wewe unichukue? Aha. Why?
I am a driver. I'm an Uber driver.
I expected him to pick me.
I do Uber. You expected him to pick you?
Yeah.
Okay. I understand you very well. Tunaweza simama hapo kidogo ndio nimpigie simu akuje? Ama unataka tu kuenda tu?
Sawa, naweza mpigia.
Wacha nimpigie mimi.
Mpigie basi.
Ama wewe mpigie. Wacha nimpigie. So tusimame hapa kidogo. You can stand here. The reason why niko na kamera mwanzo, pole, nimekuja kuchukua na niko na kamera. Naomba uangalie hii side ndio watu wangu wakuone.
Mhm.
Niko na kamera kwa sababu nataka kuchukua evidence ya kwamba umefika.
Mhm.
Unajua bado lazima nimtumie kwanza, alikuwa ameniambia ukifika nimtumie. Lakini naomba nikuulize maswali kidogo kabla afike.
Mhm.
Kabla nimpigie hata. Wewe umetoka all the way from which country?
Switzerland.
From Switzerland.
Yeah.
Oh, so wewe ndo mke wa Lorenzo.
Yeah.
Na ni kama kuna mtu international anakupigia.
Yeah.
Ah, you have international calls only.
Yeah.
Na sasa umekuja kufanya nini huku kama wewe zako ni international tu?
I'm coming to see my honey.
You are coming to see your honey.
Yeah.
Mimi ndio nyuki sasa yenyewe inatengeneza hiyo asali.
No, I want my honey. I didn't expect you to pick me.
How about we go with you? How do you see that?
No.
I want to go have some dinner with you.
No.
You know, I can prepare you, I can cook you. You know?
I know, no, no.
You don't want to be cooked.
No.
Why?
I just want my honey.
You want your honey?
Yeah.
You look smart, by the way.
Thank you.
Yeah.
You too.
I also look smart.
Yeah.
So I can win.
No.
Or I should tie this.
No, I just want my honey.
Let me, Let me, oh, you want Lorenzo?
Lorenzo. Yeah.
Not nobody else.
Yeah.
Who is Lorenzo?
He's my husband.
Lorenzo is your husband.
Yeah.
Since when? Are you married?
We have been dating for 6 months.
You've been dating for 6 months.
Yeah.
Ah. Okay.
6 months. This person that amenituma, he told me you've been dating for 3 years. You don't know that person?
I know him.
You know him, the one who dated you for 3 years.
Yeah.
How about the one who has dated you for 6 months?
Tumekuwa tukicrush.
Au mmekuwa mkicrush?
Yeah.
So hamjakuwa mkidate?
Yeah, but those 6 months.
Ndio mmekuwa sasa kama mna date.
Yeah. Eh, naijua ni kali.
Jua ni kali, eh?
Yeah.
You don't want to be beaten by the sun.
Yeah.
You know this is Kenya, and in Kenya we are beaten by sun.
Itabidi nizoee tu.
Itabidi uzoee kwa sababu you know once you've come, sikumaanisha umekuja umuone 1 2 3 muongee hivi na pale, si ndio?
Yeah.
So I'm called HK as I told you. Na mimi I just wanted to validate kama ni kweli una mtu mwenye amemkujia ndio mtu mwenye amekukujia pia. Si ni sawa?
No, I'm much disappointed on you.
You're disappointed on me?
Yeah.
Why?
Because I didn't expect you to pick me.
But you received my call and you accepted to come.
Nilikuwa namtaka my honey anipick, not you.
Unfortunately, it's not around here.
Where is he?
He told me anaumwa na tumbo, anaendesha vibaya sana, so he cannot make to come to the airport.
Basi angemtuma hata dadake.
Angemtuma dadake.
Yeah.
Lakini sio mimi.
Yeah.
Kwani nakaa vibaya sana?
No, I didn't expect you.
Okay.
Yeah.
So unaona tufanya aje juu ameniambia anaumwa na tumbo, anaendesha by the way. Hata nilimtoka kununulia diaper. Unajua alipata na ugonjwa ya baridi.
Angenipigia basi.
Alipata na ugonjwa ya baridi ile serious. Uko tayari kumfunga madiaper? Eh? Utamfunga madiaper?
I will.
You will?
Yeah.
Diaper?
Yeah.
Unajua diaper ya mtu mzima wewe?
I will.
Huyu ni mtu anajiharia.
That man has been there for me.
He has been there for you.
Yeah.
Let me tell you something about this guy. Eh? This guy alipata ugonjwa mwingine inaitwa locariosis. Do you know that disease? Ikishika mtu mzima huwa anakaa kinyamba nyamba akiendesha. So as we speak, huyo mtu anaendesha tu, ananyamba, anaendesha, ananyamba, anaendesha, anakula na mrija kwa tumbo. Alitobolewa tumbo akawekewa pipe.
Hamna shida.
Ah.
Yeah. I'll be there for him.
You be there for him?
Yeah.
Watu wangu, huyu anasema nini? Wewe unajua kulisha mtu mwenye anakulia kwa tumbo na anahara kila saa? Eh? Do you know what that means?
I know.
Watu wangu, baadaye usisahau kusubscribe. Tuko Airport JKIA live na huko na mimi HK mwenyewe. So watu wangu, huyu ni wa wapi bana?
Excuse me.
Eh.
I wanna wear my glasses.
You want to wear your glasses?
Yeah.
Or your eyes are getting blah blah blah?
Yeah.
Aha. Let me put it for you.
I can do it myself.
I can help you.
I can do it myself.
You know you are so beautiful, you don't need to do these things.
Thank you, I know.
I should be helping you do them.
I'll do it myself.
You do it yourself.
Yeah.
And where did you tell me that your bags are? Ushazipeleka? Ama kuna mtu mwingine alikukujia?
Nimeziacha.
Umeziacha wapi?
Yeah. Nimeziacha huko.
Oh, na mbona hujanipatia nikubebee? Kwani sikai kubeba documents?
Hapana.
Ama mizigo?
Angekuwa my husband ningempa.
Shit. Sasa tutafanya aje? Mtu amenituma by then tofauti, lakini mwenye nimetaja pia namjua na anaendesha vibaya sana.
Hamna shida.
Alafu nyumba ilibomoka. Nyumba ilibomoka.
What the hell?
Ana nyumba saa hii. Nilimpea nini kwangu. Sasa uko tayari bado kukaa na hivyo hivyo tu?
How can I trust you?
You can trust me because I'm a trusted agent. You know, ndio mtu anitume mpaka hapa, that person trusted me a lot. Yeah. So but sawa tu kama unamtaka sawa.
Yeah, just call him.
Wacha nimwambie, lakini alikuwa ameniambia anaendesha vibaya sana hata kwa choo saa hii tukiongea. Let me call him. Umesema mtu wako anaitwa nani?
Lorenzo.
Lorenzo.
Yeah.
Huyu anaitwa Paul. Huyu mwenye napigia anaitwa Paul. Huyu mwenye napigia anaitwa Paul. Wewe bwana Paul, nimeambiwa huyu mtu amekujia Lorenzo sio Paul.
Eh?
Ameniambia yeye amekujia Lorenzo sio Paul. Si wewe ni Paul?
Eh.
Umesikia hiyo sauti sio ya Lorenzo? Umesikia tena hiyo sauti? Eh, bwana Paul.
Eh.
Haya. Umesikia sauti? Sio yeye, huyu Lorenzo anaendesha vibaya sana. Unajua Lorenzo?
Haya, hapana.
Mi namtaka Lorenzo.
Huyu mtu ako hapa anasema anataka Lorenzo. Hebu kuja bro. Uko wapi?
Acha nikuje. Niko hapa kwa international arrivals hapa.
Uko international arrivals? Kwani umetoka majuu bro? Wa.